Nchini kimeandaa kongamano maalum la wanawake ambalo limezungumzia nafasi ya mwanamke katika kueneza utamaduni wa amani na kupiga vita fikra ya ugaidi na kujitenga.
Kongamano hilo lililoongozwa na mudiri wa markazi hiyo Sheikh Ahmad Sheshtawi limefanyika Chang'ombe jijini Dar es Salaam, ambapo mada mbalimbali ziliwasilishwa na walinganiaji na wahadhiri mashuhuri wanawake hapa nchini. Mgeni rasmi katika kongamano hilo alikuwa mwenyekiti wa Baraza la Wanawake wa Kiislamu BAKWATA Bi Aisha Sururu.
Leo wanawake wengi hatuendi na utaratibu wa dini wa watoto wetu na sisi wenyewe. Kina mama tumeshamiri katika mambo yasiyostahili kufanyika. Sisi ndio wabeba bendera kubwa ya kufanya mambo ambayo hayastahili katika wanawake wa Kiislamu, ambaye watoto wetu wanatuiga kama walivyosema hawa mabibi walipopita. Watoto wetu wote sasa hivi wameharibika, na mama ndiyo mlezi kwenye nyumba, na tunamuona mtoto wetu na watoto wetu wanapokwenda, wanawake na wanaume, watoto wetu hawendi vizuri.
Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kwamba mwanamke mwema ni yupi? Au sisi wanawake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katufanyie taisiri kula asiri, katufanyia wepesi, wepesi aliotufanyia. Pepo yetu sisi inapatikana kwa mambo rahisi sana.
Kisha utakuwa mama, kisha utakuwa mlezi, kisha wewe watu wataiga mambo yako. Wewe mama, nyumba ile ndio itakayokuigwa. Ukimwangalia Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema nini? Ametuambia katika surati Rum, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahma. Sasa tuje hii ni saka, ni nyumba, haiwi nyumba kama haina mwanamke. Wewe jenga nyumba iwe kama palace castle, kama hakuna mwanamke haitwi nyumba, kwa sababu nyumba inajengwa na mwanamke. Mwanamume anapata utulivu kwa mwanamke. Kwa nini Bibi Khadija akawa mtukufu? Kwa sababu alimpa maliwaza Rasul. Dini ilipoteremka, Mtume amesumbuliwa sana na Makureshi. Kama si sakani ya Khadija, ingelikuwa leo hatuna dini, leo tungekuwa tuongea nini?
Kongamano hilo limehudhuriwa na wanawake kutoka wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Lina Dennis, Channel 10, Dar es Salaam.